Wacha mambo ya mchezo, wachana mambo ya mchezo wewe, eh? Wachana mambo ya mchezo wewe, Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro wewe, eh? Tumekuona umekuja sana, eh? Wewe ndio unaanza kutupigia kifua, unaanza kutupigia kifua ati wewe umefanya maendeleo kuliko watu wengine hapa Kenya. Mi nilikuwa nataka nikuambie, eh? Emilio Mwai Kibaki alikopa China. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka 10 alikopa China. Saa hiyo unaanza kutuambia, oh, Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanza kukopa pesa kutoka China. Kwani Mheshimiwa William Samoei Ruto naye akikopa unaumwa na nini bwana? Mbona hujawahi lalamika wakati Kibaki alikopa pesa China? Mbona hujawahi lalamika wakati Uhuru Muigai wa Kenyatta alikopa pesa China na akakuja akaiba hizi pesa za Standard Railway Gauge? Uhuru Muigai wa Kenyatta akaiba pesa, hujawahi tuambia kitu kama hiyo wewe? Ndio tunakuambia funga mdomo wewe Ndindi Nyoro, tunakuambia ufunge mdomo, wachane mambo ya mchezo. William Samoei Ruto naye wacha afanye kazi. William Samoei Ruto wacha afanye kazi vile Emilio Mwai Kibaki alifanya kazi miaka 10. Wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto naye afanye kazi vile Uhuru Muigai wa Kenyatta alifanya miaka 10. Haukulalamika wewe Ndindi Nyoro, haukulalamika. Wakati huo ndio ulikuwa unaiba pesa za Kenya Power. Saa hii tunakuona unaanza kutuambia, oh, Talanta Stadium ile inajengwa pale Ngong Road, eh? Talanta Stadium ile inajengwa Ngong Road, ati Mheshimiwa William Samoei Ruto amekopa. Barabara ya Mau Summit, barabara ya Mau Summit ndio ile inaendelea kujengwa. Unaanza kutuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto amekopa. Nyumba ndio hizi zinaendelea kujengwa. Hauoni nyumba ndio hizi zinaendelea kujengwa, eh? Nyumba ndio hizi zinaendelea kujengwa. Wewe Ndindi Nyoro, nyumba ndio hizi zinaendelea kujengwa. Alafu unatuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto hatujui kama ameiba. Na mimi nakuambia pile zile pesa anaiba, basi vile unasema si za bibi yako ama si za nyanya yako. Mbona hukucomplain wakati wa Kibaki? Mbona hukucomplain wakati wa Uhuru Muigai wa Kenyatta? Unacomplain wakati wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Yaani mnaongea hivyo ili Wakenya waendelee kuchukia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunajua Mheshimiwa William Samoei Ruto anaendelea kujenga barabara. Mheshimiwa William Samoei Ruto anaendelea kujenga manyumba. Mheshimiwa William Samoei Ruto anaendelea kujenga kila kitu, anaendelea kufanya kila kitu. Nyinyi endelea kulalamika, mtalia mpaka mtachoka. Kwa maana sisi twajua upuzi yenu na twajua ujinga yenu ile mko naye kwa akili zenu. Mtu unaamuka asubuhi, oh, hizo pesa ametoa wapi? Oh, za barabara. Oh, hizo pesa anajenga stadium zinatoka wapi? Yaani mnaona wivu. Hamutaki community zingine zijenge hata barabara. Hamutaki community zingine zijengwe hata manyumba. Wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto naye afanyie Wakenya kazi vile mlifanyiwa Kenya kazi, mkajengewa Thika Super Highway inaenda huko Kikuyuni, na ajenge ingine inaenda Nakuru, inaenda mpaka Western, ili kabila zingine naye zifurahi. Sio nyinyi peke yenu mko Kenya. Na ndio nakwambia Ndindi Nyoro, wacha mambo ya upuzi hiyo uko naye. Tumia akili, wacha kutumia sewage na uwache mambo ya upuzi hiyo unaongea ongea kila asubuhi, kila siku. Ukiamuka asubuhi, Ruto ametoa pesa wapi? Ukiamuka asubuhi, Ruto ametoa pesa wapi? Amejenga barabara. Nyinyi mlitoa pesa wapi mkajenga Thika Super Highway inaenda huko Kikuyuni? Na sehemu zingine zinabaki hivyo, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hata mkiongea vitu za ujinga, mkiongea vitu za upuzi, sisi twawajua. Nyinyi ni wanafiki. Nyinyi ni hypocrites na hatuwataki. Wacha kabila zingine nayo zijengewe barabara, kabila zingine zijengewe nyumba, kabila zingine zijengewe kila kitu, na wao wafurahie matunda ya Wakenya wengine. Wacha na mambo ya mchezo wewe, Ndindi Nyoro.